Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwani hapana budi kumshukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa ni katika waliohudhuria katika hadhara hii, hadhara tukufu. Kweli hadhara hii ya ilmu tangu mzunguko huu umeanza wiki nadhani inaisha, lakini ilmu tu kutembelea baadhi ya matawi ya Shamsulmaarif al-Islamia, ya kubwa ni kutia nguvu, kuongeza juhudi ili watu wazidi kusoma, wamjue Mungu. Bila kusoma huwezi kufanya kitu chochote, bila kusoma huwezi ukaabudu, bila ilmu huwezi ukafanya chochote. Waman bighairi ilmi ya'mal amaluhu mardudatu la tuqbal. Wafanya ibada pasina ilmu, ilmu haikubaliwi, yani amal haikubaliwi kwa sababu itakuwa haikufanyika vile inavyotakiwa. Kwa hiyo watu watakiwa wasome, watoto watakiwa wahimizwe waende madarasani wakasome, waingie vyuoni wasome, na si watoto peke yao, watu wazima pia watakiwa waingie darasani wasome. Je, kwani ibada zao washazijua zote? Bado. Ziada ilmu ilgamu lida wa jamalu ilmi islahu lamali. Ndio watu watuambia kuzidi kiilmu, kuongeza ilmu kwanza ni kumdhalilisha adui, kikubwa jamalu ilmi islahu lamali. Ndio kazi ya ilmu, ni kutengeneza amali yako, kutengeneza amali yako ili iwe imefanyika vizuri, ili amali yako isihi, lazima ilmu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu tu atupe nguvu, tuondoe uvivu, tuelekeze chochote, tulete kwenye ilmu, kuwahimiza watoto wetu waende wasome, ahali wetu wa nyumbani wakasome, na sisi wenyewe pia tusome. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.